Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaianza safari yetu hii leo kutokea hapa Dar es Salaam tukipitia Ethiopia na baadaye moja kwa moja tunaelekea Angola. Tunataraji kuwasili Angola hii leo majira ya saa 6 saa 7 mchana, na baada hapo tutaanza maandalizi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 7 dhidi ya Petro Atletico. Kwetu wanasimba ama kwetu Simba Sports Club bado hatujamaliza mashindano, pamoja na kwamba hesabu zimekaa vibaya kwetu kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, lakini bado hatujamaliza mashindano na tunakwenda Angola kwenda kuipigania heshima ya Simba Sports Club. Mpaka sasa tuna alama moja pekee na hatutaki kwa namna yote ile kumaliza kundi tukiwa na alama hiyo ama kumaliza kundi tukiwa na pointi chache ambazo zinatengeneza unyonge ndani ya timu yetu. Kwa hiyo sisi mashindano kwetu bado hayajamalizika na mchezo huu dhidi ya Petro ni mchezo muhimu kwetu kwa maslahi na mustakabali wa timu yetu, na hatuko tayari kwenda kupumzika. Hata kama hesabu zetu ni ngumu za kwenda robo finali, lakini bado mchezo huu tunautaka na mchezo unaokuja wa mwisho vile vile na wenyewe tunautaka.
Kwao kuwafunga kwenye dimba la Benjamin Mkapa inatengeneza taswira ya kisasi kuelekea mchezo huu.
Siwezi kusema ni kisasi ama sio kisasi, lakini tunachotaka ni kwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Petro nyumbani kwao Angola.
Wachezaji ambao wamepita hapa utatuambia pia hali yao ipoje, lakini baadhi ya wachezaji hatujawaona akiwemo Mohamed Bajaber. Zipo taarifa kwamba yuko nje ya Tanzania.
Wapo wachezaji wengi hawajaonekana. Simba ina wachezaji takriban 30 na waliosafiri ni wachezaji 22. Kwa hiyo takriban wachezaji 8 hawajasafiri kwa sababu mbalimbali, ikiwemo sababu za majeraha, ikiwemo sababu za kiufundi, na ndio maana unaona wapo waliobaki na wapo waliosafiri. Kwa sasa inaweza kuwa ngumu kuanza kuchanganua sababu ya moja moja, kwa nini huyu kabaki, kwa nini huyu kaondoka, lakini kiujumla hizo ndio sababu za msingi za wengine kubaki na wengine kuondoka.
Ndani ya management hali ipoje, Ahmed Ali, mara baada ya mchezo kumalizika juzi kulikuwa kuna vurugu ambazo kwenye mpira wa miguu si vitendo vya kiungwana. Hali ipoje ndani ya uongozi mpaka sasa?
Vurugu zilitokea baina ya management kwa management?
No, mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki walileta vurugu.
Nikajua ndio umeona hizo nyingine.